MCL Digital. Na hizi ni taarifa kutoka Mwananchi Digital Kimataifa. Naitwa Innocent Mashauri. Wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Ulaya mapema leo wanatarajiwa kupitisha uamuzi wa kuwazuia watu ambao si raia wa Umoja wa Ulaya kuingia katika nchi za umoja huo kwa muda wa mwezi mmoja, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona. Viongozi hao watafanya majadiliano yao kwa njia ya video. Hata hivyo, nchi kadhaa za jumuiya hiyo zenye wanachama 27 tayari zimeshafunga mipaka yao kabisa au kwa kiasi fulani. Hapo jana Ugiriki ilitoa agizo la kuwaweka karantini kwa muda wa siku 14 watu wote watakaoingia nchini humo. Na tangu jana Ujerumani ilianza kudhibiti mipaka yake na nchi zote jirani ikiwa ni pamoja na Ufaransa, Denmark, Austria na Uswizi. Zaidi ya watu 182,260 wameambukizwa virusi vya korona kote ulimwenguni na hadi sasa watu 7,165 wameshakufa. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel leo amefanya mazungumzo kwa njia ya video na marais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan pamoja na Emmanuel Macron wa Ufaransa, ambapo wanaujadili mgogoro wa nchi ya Syria. Pamoja na masuala yanayojadiliwa ni hali inayowakabili wakimbizi kwenye mipaka baina ya Uturuki na Ugiriki. Hapo awali viongozi hao watatu walikuwa wakutane ana kwa ana kwenye mji mkuu wa Uturuki wa Istanbul, lakini yamefanyika mabadiliko kutokana na mlipuko wa maambukizi ya virusi vya korona. Kamati ya Olympic ya kimataifa itafanya mazungumzo ya ngazi ya juu wakati ambapo shaka inaongezeka iwapo mashindano ya Olympic yaliyopangwa kufanyika mjini Tokyo yatafanyika. Nchini Japan kwenyewe, baadhi ya maafisa wanasisitiza juu ya kuepusha maambukizi yanaweza kuhatarisha maisha ya binadamu. Wakati huo huo, shirika la kandanda barani Ulaya UEFA wanatarajia kuahirisha mashindano ya kombe la Ulaya ya mwaka huu 2020 hadi mwaka ujao. Wajumbe wa shirikisho hilo la kandanda wanatafakari uamuzi wa kuchukua katika juhudi za kuepukana na maambukizi ya virusi vya korona. Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza ugonjwa wa mafua ya COVID-19 kuwa ni janga la dunia. Wizara ya Sheria nchini Marekani imefuta kesi dhidi ya kampuni ya Urusi inayodaiwa kuwa ilifadhili kampeni ya kuingilia kati uchaguzi wa rais wa mwaka 2016. Wiki chache kabla ya kesi hiyo kuanza, Wizara ya Sheria imetangaza kwamba itaondoa mashtaka 8 dhidi ya kampuni ya Conrad Management inayomilikiwa na mshirika wa karibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin. Kampuni hiyo ilikuwa sehemu ya mashtaka yaliyokuwa yakiwakabili raia 13 wa Urusi na kampuni 3 kutokana na matokeo ya uchunguzi uliofanywa na Robert Mueller. Katika ripoti yake, Mueller alieleza kwamba kampuni ya Conrad ilifadhili utafiti wa kwenye internet uliosambaza habari za uongo kupitia akaunti bandia na za kwenye mitandao ya kijamii ili kuwashawishi wapiga kura wa Marekani na hivyo kumsaidia Rais Donald Trump kupata ushindi. Marekani haionyeshi uwezekano wa kupunguza vikwazo kwa Iran licha ya ombi kutoka China kwamba ingefanya hivyo kwa sababu ya janga la mlipuko wa virusi vya korona. Vyanzo vyenye uzoefu wa mvutano kati ya Marekani na Iran vimesema kuwa utawala wa Trump unaona kwamba Iran bado haitaki kubadilika. Vyanzo hivyo vinavyojumuisha maafisa wa Marekani, wanadiplomasia na wachambuzi wamebainisha kuwa Marekani iliiwekea Iran vikwazo vipya ili kuishinikiza zaidi kuhusiana na mpango wake wa makombora ya nyuklia na pia kuilazimisha iache kuviunga mkono vikosi vya wapiganaji katika nchi za Iraq, Yemen na Lebanon. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital Kimataifa. El Digital.